Unajua mke wangu, kuna mambo mengine nataka nikufikiria. Swala kwenda wetu kliniki mara moja, unaamua twende wote. Sasa nani anatafuta pesa?
Mimi nikifika kule kliniki kila mtu yupo na mume wake. Sasa mimi nipo na nani wakati tunatakiwa kila mmoja aende na mume wake kliniki? Au hii mimba sio ya kwako? Afu unavyosema eti unapoteza muda gani ambao unapoteza kutoka hapa kunipeleka mimi kliniki? Ama hii mimba sio yako?
Ah, basi tusifikie huko. Umefikia kwenye mimba sio yangu.
Afu usiniletee mauzauza, isije ikawa una vibweka vyako mtaani.
Sawa, hasira zako za nini bana? Twende basi.
Nataka udongo.
Nitakununulia twende.
Hey, hey, hey. Hey. Subiri basi, subiri, subiri, subiri. Hey, vipi tena huko? Mbona unaenda na mmoja?
Wapi?
Kwani unaenda wapi?
Mimi naenda kliniki na mke wangu, nataka ngaonyeshe mahaba ni uwe.
Hey, nenda na huyu pia wawili, waongozane wawili, uwaonyeshe mahaba ni uwe.
Sasa
Nionyeshe wawili, kwani huyo ni mke wangu mimi?
Hey, yaani wewe umeipa mimba shule alafu eti umeipa mimba shule. Umempa mwanafunzi wa shule mimba alafu unaikataa. Na kesi bado iko mahakamani ina nguruma.
Subiri. Wewe mbona kwa yaani mimba awe nayo yule, unaongea wewe kwamba wewe ndio mwenye ujauzito huu au?
Ah, mimi na uchungu kwa sababu binamu yangu umempa mimba alafu umemtelekeza.
Bro, mimi nashindwa kuelewa unasemaje?
Zote zinataka ziende kliniki hizi baba.
Wewe una kichani? Wewe dada, wewe unanijua mimi?
Ndio.
Wewe dada, acha muogope Mungu wewe.
Wewe acha kututisha.
Usinivunjie ndoa na mke wangu wewe. Mimi wewe unanijua mimi?
Sikiliza nikwambie.
Tuheshimiane.
Sikiliza nikwambie. Hiyo siku nimetoka shule. Sio unanielewa? Nimetoka wapi? Shuleni.
Ndio.
Ukaniambiaje? Huna mke, unataka kunioa, afu leo unataka kunitelekeza kwa sababu ya mke wako.
Wewe binti wewe, usembo muogope Mungu wewe binti wewe.
Hamna cha kumwogopa Mungu hapa, tunaenda sambamba.
Mimi nikakuachisha shule, mimi nakutaka wa nini?
Hapa nakupeleka hadi mahakamani nakwambia.
Mimi mke wangu ananitosha, nakwambia.
Nasikiliza wewe, ngoja wewe mke wako nini?
Mke wangu. Unajua mke wewe bwana tuheshimiane.
Subiri. Njoo hapa dada, wewe sikiliza wewe. Kaa hapa.
Akae hapa wapi bwana?
Sikiliza kwanza mimi.
Mrudi kule bwana.
Wewe subiri, akae hapa.
Akae hapa wapi? Akae hapa wapi?
Wewe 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 wewe.
Mimi usimjui.
Wewe. Nitakupiga kichwa cha kipupu idaya sasa hivi. Nisikilize. Wewe vipi bwana? Hawa wanataka waende kliniki wote.
Mimi.
Ndio.
Hivi unajua mimi niko na mke wangu, unaletea mambo ya ovyo. Binti wewe unanijua mimi?
Ungekuwa unajiheshimu usingempa mwanafunzi wa shule mimba.
Mimi nimempa mwanafunzi mimi.
Ndio, na kesi ipo mahakamani.
Mimi.
Sasa tena baba, nisikilize kwa makini. Ukitaka hii kesi iendelee kufifia, huyu aende kliniki na huduma zote umpe.
Halafu mnaweza kusababisha hata kiumbe changu kikatoka tumboni kwa sababu ya ujinga wenu. Wewe binti niache bwana.
Dada sikiliza.
Hata hichi kiumbe ni cha kwako, nisikilize.
Wewe.
Hata hichi kiumbe ni cha kwako pia. Hicho cha kwako na
Hebu sema kweli dada, wewe ulishakuniona kwenye maisha yako kweli wewe?
ndio.
Hey.
Kabisa mimi na wewe tukanani.
Ndio. Ndio.
Sio mkanani, mmeshiriki pamoja connection tendo.
Jamani.
Sasa baba, hapa wapeleke wote kliniki kwa pamoja na uwape mapenzi yale ambayo unampa mke wako.
Mke wangu, mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu na hapa. Sijawahi kufanya huo upuzi kwenye maisha yangu, wala huyu binti simjui. Wewe dada wewe.
Nisikilize. Unijui, sikujui. Sawa? Mimi sio mjinga wa akili kuja kuvamia ndoa yako. Sio unanielewa?
Ndio.
Mimi sio mjinga, sawa?
Hey, hey.
Afu wewe.
Wewe dada, kwa kweli, yani kwa kweli haya matatizo haya jamani. Mimi na wewe tushakuwa na mahusiano mimi na wewe.
Matatizo umeyataka mwenyewe. Ulishindwa kutulia.
Mimi mke wangu, haki ya Mungu nakuapia, sijawahi kufanya huo upuzi maisha yangu milele. Hii zipu yangu haiwezi kuifungua sehemu yoyote tofauti na kwako.
Kwa hiyo unasema haujawahi kumsaliti. Hiyo mimba imeingia kwa Bluetooth.
Sasa mimba si ya kwangu, si ya huyu dada.
Ni ya nani?
Hii mimba ni huyu dada na huyu kaka wamekuja nayo.
We, unataka ukatae?
Sasa mimi huyu simjui.
Kwa nini akukatae?
Unamjua?
Mimi kwani mimba ni ya kwangu?
We kaka, huogopi dhambi, uso mkavu katurubai.
Kaka, unakataa mimba yako?
Eti, wewe unakataa mimba, unakataa kiumbe, malaika.
Unakataa mimba yako?
Dada, jiheshimu nakwambia. Heshimu ndoa ya watu jamani. Ndoa ni kitu kigumu jamani. Mnakuja kuharibu ndoa ya watu kweli, mnakuwa majirani wa hivyo wa ovyo.
Wewe ungejiheshimu wewe kwanza, alafu yeye ndo angejiheshimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji, ambacho wewe ulikuwa ukijui. Huyu mume wako anapenda sana sketi za shule. Mimi nakutana naye chimbo kibao.
We kaka, wewe bwana, tuheshimiane ndugu yangu.
Wewe niheshimiane na mtia mimba shule. Eti mtia mimba shule. Mtia mimba wanafunzi wa shule.
Toka hapa na wewe unaniletea drama gani kwenye maisha? Hivyo mwanaume unataka nikufanyie kitu gani kwa mfano? Yaani mimi nina mimba ndani alafu tena huko mtu mwingine ana mimba. Hivi wanaume jamani.
Alafu Mungu wangu umejaliwa mwanamke mzuri.
Mimi sijampa mimba mtu yoyote jamani.
Kwa hiyo hii nini?
Tena maskini ya Mungu umejaliwa mke mzuri lakini bado unachachawika na sketi za shule. Wewe vipi bwana? Jiheshimu.
Alafu na wewe kaa kimya kila.
Nikae kimya nini? Nini?
Akae kimya nini afu mwanaume kwa nini unakuwa malaya kiasi hivyo?
Unakataa?
Na wewe usiniambie hivyo.
Hivi kwa nini uriziki?
Mimi ningekuwa nabisha hivi.
Hebu nitokee hapa. Baki na huyo mjamzito wako. Huyo si ndo mtoto, huyo sio mtoto.
Sasa mke wangu kwani mimi nimefanya nini?
Baki na huyo mwenye mimba, achana na mimi. Nitamlea mwanangu.
Sasa mke wangu.
Wewe ole wako umfuate huyu hapa, huyu.
Hivi wewe mwanangu, wewe na huyu mnanitafutia nini? Mnataka kunigombanisha na mke wangu kwa nini lakini mnakuwa hivyo jamani? Yaani mimi niko na mke wangu naenda kliniki, unaniletea mtu mwingine unaniambia mimi na wewe dada sikuwa mkweli. Mimi nishakuwa na wewe na kimahusiano.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyu utabaki naye na utampeleka kliniki na utahudumia kila siku mahitaji. Mimi naondoka.
Wewe usilete mambo ya wewe binti, sema kweli. Mimi wewe ndio mahusiano mimi na wewe. Lini ulisha kunipa mzigo? Na kuuliza unajichekelesha nini? Hii ni mimba kweli? Una uhakika ni mimba yangu?
Ndio.
Acha mambo ya hivyo. Mtu mwenyewe anakuwa mtu yaani nakwambia hivi, umesikia? Mimi sitaki mambo yenu mnayofanya. Sawa, hiyo ni mimba. Hii binti, usiletee mambo ya ovyo.
Ndio.
Nitakupiga kichwa cha mchomoko wewe utanishangaa. Sasa sikiliza, kama kweli hii mimba ni ya kwako, kama na mimba, kama hamniletee drama, nataka nikuonyeshe mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini vile vile. Nakuuliza hii ni mimba? Maana huyu jamaa ashanifuatilia sana kwenye maisha yangu kila siku. Nakuuliza hii ni mimba kweli? Wewe usinione hivyo mjue. Tapita na wewe kama pepo idaya unajua. Ndio useme kweli. Hii ni mimba au sio mimba? Nitakupasua sasa hivi, sema ukweli, hii ni mimba. Toa, nakwambia toa sasa hivi. Toa. Kwa maana mmekuja kufanya mpango majirani mniharibie ndoa mimi na mke wangu, si ndio? Toa nakwambia. Toa hiyo. Toa kabla sijakupasua. Nakwambia toa hii. Hii toa. Toa hiyo. Hii ni nini? Hiyo ni mimba hiyo.
Wewe nenda zako huko bwana.
Nende zangu wapi?
Kwenda.
Washenzi wakubwa. Mpo duniani kuharibu tu ndoa za watu. Mnafanya mipango mingi kuharibu maisha ya watu. Cheki sura zao. Majirani wa ovyo. Ovyo, mambo yenu ya ovyo. Washenzi wakubwa nyie.
Kwenda zako.
Kwenda huko.
Kwenda.
Yaani nyie mnahamuoni watu wakiwa wanaishi kwa amani.
Muishi kwa amani ili weje. Nenda zako huko.
Majirani gani mnakuwa na roho mbaya, roho mbaya.
Kwenda huko bwana we.
Sasa mnasema mke wangu utamrudishaje hapa? Wapumbavu wakubwa. Mtu mnakuwa na roho mbaya bwana. Mimba hii, nenda zako.
Kwenda huko mwenyewe.
Pumbavu nyie. Mke wangu.
Hey, thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.